Limefunguliwa lina uhuru. Jina la Yesu limefunguliwa lina uhuru. Jina la Yesu funguliwa lina uhuru. Unafanya nini? Ha? Nini? Unafanya nini? Mwachie. Simama vizuri, simama. Oh, simama. Simama, mwachie, simama. Ehe. Unafanya nini? Unanichukia? Eh? Dada. Hmm? Simama. Unafanya nini? Ulimpa nini mikononi? Eh? Ulimpa? Shilingi ngapi? 10,000. Ehe. Hiyo hela ilikuwa ina maana gani? Eh? Kwa kwako. Ulipompa hela ukachukua nyota yake. Eh? Eh? Ulimpa 10,000. 10,000 ulikuwa umeitamkia nini? Hmm? Ofisini. Wewe ni mtumishi wa uongo. Eh? Wewe nabii wa uongo. Ulijifanya unampenda. Haya, sasa leo ndio umetamatika. Fungua mikono yako kwa jina Yesu. Sema funguka. Sema funguka. Sema funguka. Out! Narudisha nyota. Fire! Jina la Yesu limefunguliwa lina uhuru. Jina Yesu, jina la Yesu limefunguliwa lina uhuru. Bado umetafuta nini? Eh? Umebakiza nini? Eh? Unayekula mimba zako umebakiza nini? Eh? Aya, toa ulivyobakiza. Simama vizuri, simama. Simama. Nakuapisha, simama. Simama vizuri. Simama. Haya. Shika ulichobakiza tumboni. Shika ulipobakiza. Shika ulipobakiza. Chomoa ulipobakiza. Chomoa. Chomoa ulichobakiza. Ikikushika mimi umekwisha. Haya, chomoa ulichobakiza. Chomoa. Hesabu mpaka tatu umechomoa. Moja. Mbili. Tatu. Anza kuchomoa, chomoa. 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 Hizo operation ulizokuwa unafanyisha kuanzia sasa ndo mwisho wake. Moja, mbili, tatu. Elisa alipoenda kupima wakasemaje? Alikuwa amepangiwa operation. Ehe. Kwa hiyo Aha.
Juzi tulienda hospitali tukapiga ultrasound. Baada ya kupiga ultrasound wakasema njia imefunga, anaendelea vizuri.
Na kabla ya hapo hii ni mimba ya ngapi? Na zina.
Hii mimba
Tatizo lake likoje? Tatizo lake likoje?
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Sara. Alibeba mimba ya kwanza ikatoka, mimba ya pili ikatoka ikiwa na miezi 4. Hii mimba yake ya tatu. Mimba ya tatu,
Zinatokaje? Zinatokaje?
Yaani kizazi amepimwa kipo vizuri, lakini mimba tu zinatoka. Ikifika miezi 3 4 mimba zinatoka. Hii mimba ya tatu amekuja huku kwangu.
Kwa ajili ya uangalizi, maana ameambiwa hospitali asifanye kitu chochote. Baada ya kuja huku nikampeleka kliniki. Baada ya kumpeleka kliniki wakasema aonane na daktari bingwa wa mama. Kweli tulionana naye siku ya Jumatatu wiki 2 hivi nyuma. Baada ya kuonana naye akasema mimba yake iko hatarini, kwa hiyo Alhamisi turudi tena pale hospitali Mkazi, imani alazwe, Ijumaa afungwe kizazi, yaani sehemu hiyo iliyokuwa wazi.
Na hiyo kufunga walikuwa wakimfunga siku za nyuma?
Mimba ya pili walifunga na bado ikatoka.
Na bado
Alifungia pale Amana na bado ikatoka. Pia na daktari tulivyomweleza hilo akashangaa, akasema katika udaktari wake hajawahi kuona kitu cha namna hiyo. Mimba inafungwa alafu inatoka. Basi kabla hatujarudi hospitali tukachukua hatua ya kuja huku kuendelea na maombi. Tumeendelea na maombi. Siku ya Jumatano tulienda turudi tena hospitali tukapiga ultrasound. Baada ya kupiga ultrasound daktari ametupia majibu na mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu kwamba kizazi kimefunga, yaani ile njia ambayo ilikuwa wazi imefunga, anaendelea vizuri, yaani bado nchi ndogo sana. Jamani, mshangilie Mungu kwa madhabahu hii.
Barikiwa sana. Una imani sasa Eliza?
Na imani.
Eti.
Na imani na furaha sana sana. Ujue ni jambo la baraka, unajua na mgonjwa.
Usiache kuona.